Ni ile siku ambayo ilisubiriwa na kila mmoja, kila Mtanzania, kila Mwafrika, kila mmoja ambaye anaifuatilia klabu ya Young Africans, lakini pia Simba Sports Club ambayo kesho sasa ndio siku ambayo kivumbi kinakwenda kutimka pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Niko na bidada hapa katika mtaa wa Msimbazi, sehemu ambapo shangwe zimeanza kuelekea mchezo huo. Tutazungumza naye tusikie ni mwananchi ama ni mwana Simba. Sister, mambo vipi kwanza?
Safi.
Mambo yako poa?
Mambo yako poa.
Naona una vibe kweli kweli. Kwanza tuambie siku ya kesho umejiandaje?
Siku ya kesho kama kawa, lazima mtu aende akafe kule.
Akafe pale.
Lazima.
Hem, tuambie kwa hii Simba ambayo imepambana na Al Ahly na huyu Yanga ambaye amemsubiri pia Al Ahly, wanakutana pale kwa Mkapa, huku Simba Sports Club yeye akiwa ni mwenyeji. Hem, tuambie kesho utakuwa ni mpira wa design gani?
Kesho mpira utakuwa mzuri, lakini utakuwa mgumu kwa kila mmoja atajitetea upande wake. Lakini mimi kama mwananchi naona matokeo ninayo. Yaani mimi kama mwananchi, mwana Yanga, matokeo kesho ninayo.
Wewe jeuri gani nakupatia? Yaani wewe unapata wapi jeuri kutuambia kwamba wewe matokeo unayo wakati mpira ni mgumu kweli kweli?
Mimi jeuri ninayo kwa sababu naiamini timu yangu. Yupo Aziz Ki pale. Kwa sababu kesho naenda kuwafanyia maajabu. Kwa hiyo mimi najiamini kwamba kesho mwananchi naenda kupata ninachokitaka, naenda kusuuza roho yangu.
Kuna watu wanakuambia mgeni rasmi atakuwa Kibu Dennis Mkandaji.
Yaani hata waseme awe nani, awe nani, awe mkandaji, awe mkanda nini, mimi ninachokiamini ni kile kile kwamba kesho naenda kupata matukio. Panyeshe, pavuje, mimi kesho. Bora inyeshe tuone panapovuja.
Na hii mvua zimeanza tayari, maana mvua inanyesha na wanasema kwamba mvua ikinyesha Yanga huwa kidogo anakuwa anateteleka. Sasa kwa siku ya kesho ambapo tayari uwanja umeloana,
Ndio tutakapoona kama tutakuwa tumeteteleka ndo tutajua kesho, au tutakuwa ni wagumu tutajua kesho. Lakini mimi mvua haiwezi kunitisha kwa sababu mvua ni ya Mwenyezi Mungu na iletwi na mtu. Kwa hiyo kesho ndo tutajua mbivu na mbichi, na kesho ndo tutajua wapi panapovuja. Ila naamini kesho mwananchi lazima afanye kitu.
afanye kitu mwananchi mbele ya Kibu Mkandaji, Kibu ambaye anakuambia kila siku anawapania na Kibu anakuambia anakwenda tena kufanya kazi yake. Hebu mtumie salamu kidogo.
Yaani mimi ninachomwambia Kibu, yeye hata awe mgeni mwalikwa, awe mgeni rasmi, awe mgeni wa aina gani, kwamba kesho kwa Yanga tulionayo sasa hivi, yani hata kwanza hatojulikana kama yeye ni Kibu au ni nani. Kwa sababu yani hivi vyote yote 9-12, yani ninavyokuambia hivi hapo Aziz Ki wenyewe wanamuofa Aziz Ki.
Aziz Ki kama ndo anamuogopa kwa ile beki ya Chemalon.
Yeah. Wanamuogopa. Chemalo ni nani? Sisi tuna beki. Chemalo ni nani?
Ndio. Bwana usema tu ni kwa hujapata mpinzani. Hapo ukimpata mpinzani wako akaja akazungumza ya kwake hapa, tutakimbiana kwa sababu hii Simba imepambana na Al Ahly. Wewe uogopi yani hata uoga ule wa kuona kwamba mtu katoka kupambana na mtu mzito.
Kwani Al Ahly hata kama amepambana na Simba, kwani sisi na sisi tutapambana naye Al Ahly? Mtangaza na usubiri tukutane naye.
Bado sasa mjakutana.
Sisi hatumuogopi.
Sawa, sisi tunataka utabiri wako, lakini pia furaha yako itakuwa kwa nani zaidi? Kwanza utuambie utabiri wa mabao mangapi, lakini pia mpira utakuwa wa design gani na utuambie
Mpira wa kesho utakuwa mgumu, lakini Yanga mimi kwa kweli naipa pasenti 100% kwamba inakwenda kupasua.
mangapi hayo.
Yaani chini chini sana itakuwa ni 1-0.
Uoga kumbe. Pressure hiyo. Moja bila unaoga hiyo.
1-0, yani hawezi kurudisha. Yani mtu akikufumua moja afu usiporudisha unaumiaje?
Hamjiamini wananchi.
Hapana, yani hivyo ndio ninavyokuambia wananchi, ndio moja kesho 1-0.
Lakini hamjiamini kwa sababu goli moja bila ni kubahatisha hilo.
Tuna kiwepo mawili matatu sawa, lakini hiyo nimewekea kama angalizo, yani kwamba hilo ni first one tulipate.
Lakini ila mechi itakuwa ngumu.
Mechi, yani mechi ni kwa sababu wote mpira tunajua.
Sawa, niambie mchezaji gani unamuogopa pale Msimbazi? Yaani yule ambaye unamuona kwamba bwana huyu mimi na pressure naye bwana.
Sina pressure na mchezaji hata huyu. Sina hata na mchezaji hata huyu, sina pressure naye. Yani sina pressure naye. Yani wananchi kaeni kwa kutulia, hakuna pressure.
Kwa hiyo tukutegemea kesho ukiwa pale zako VIP unakwenda kutazama ngoma ambayo inakwenda kupigwa pale kwa Mkapa.
Yani nipo, yani kesho nitakuwepo.
Sawa bwana, sisi tunakushukuru. Ngoja utafute comment za wengine tusikie, je, ulichokizungumza ni sahihi? Mtazamaji yeye kasema ya kwake, lakini huenda kuna wenye maoni tofauti. Tuko na brother hapa. Brother, mambo vipi? Mjomba vipi?
Mambo vipi?
Mambo yako sawa?
Fresh.
Naona piga piga vichere vichere hapo mzee wangu. Kesho bwana pale kwa Mkapa kimeumana, yani ni hatari mzee wangu.
Kama kawaida.
Hem, tuambie kwako. Kesho tutakuwa mpira wa design gani? Maana pale bidada akajitamba na kwambia mwananchi lazima achomoke, na amekwambia goli moja tu litatosha wananchi.
Mpira dakika 90, yote anayefanya makosa anafungwa.
Kwa kwako binafsi ushindi unampa nani? Kwa sababu nyewe wenyewe mashabiki ndio wenye timu nazijua. Ukizitazama tunajua huyu anachomoka, huyu achomoke.
Anacheza vizuri ndo anayeshinda.
Kwa hata nani sana piga mwingi? Nani anaupiga mwingi mzee wangu?
Yoyote yule.
Nani anaupiga mwingi?
Unaona tu.